Na mtazamaji wa Habari Maalum TV, ikiwa ni Jumapili ya kwanza ya mwezi huu wa tatu ya mwaka huu 2024, kutoka kanisani tunaripoti hapa katika kanisa hili la TAG kwa mchungaji kiongozi Noel Lawa, Victory Miracle Center. Tumekuwepo hapa leo kwa ajili ya kushiriki kwa pamoja maadhimisho ya siku ya wanawake watumishi wa Kristo, ambapo wamekuwa na sherehe hizi kwa takriban wiki nzima na wakitumika katika nafasi mbalimbali. Hata leo pia wanawake wamepata nafasi ya kuweza kushiriki katika kuongoza ibada, ikiwa ni pamoja na kuweza kusimama katika kulihubiri neno, ambapo mtumishi wa Mungu Edina John Lugano alipata nafasi ya kuweza kusimama na kuweza kulikumbusha kanisa kwa habari ya kumcha Mungu, na mtumishi wa Mungu amekumbusha Wakristo ya kwamba ni muhimu sana kuendelea kutunza wokovu, na zaidi amewataka Wakristo kutokuishi maisha ya Ukristo kama koti, kwani nyakati hizi tulizo nazo ni nyakati za mwisho zaidi ya ambavyo tunafikiri.
Anakutusanya kwa sababu liko sababu, na sababu ni mbili. Sababu ya kwanza, Mungu wetu anataka wakati fulani tukusanyike kama hivi kwa ajili ya kumwabudu. Hilo ndilo kusudi la Mungu. Lakini sababu ya pili, anasema yeye tukikusanyika wawili watatu kwa jina lake, anakuwepo katikati yetu. Akiwepo katikati yetu ni lazima atuhudumie. Yaani hiyo ni kanuni, ni kawaida. Akiwepo katikati yetu ni lazima atuhudumie, kwa sababu yeye peke yake ndiye Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Mungu miaka mingi iliyopita katika kitabu cha Mwanzo, akiwa anatembea na mtoto wake na mtumishi wake na rafiki yake akiitwa Ibrahim, anamueleza kwa habari ya namna ambavyo anataka ulimwengu wote umjue kupitia Ibrahim. Anamwambia, nitakubariki sana hata kama unajiona ni mzee na nyumbani kwako hakuna mtu anayekuita baba zaidi ya watumwa ulionao. Hata kama unamwona mkeo Sara amekoma katika kawaida ya wanawake, hawezi kubeba mimba tena. Mungu anamwambia Ibrahimu, nitakubariki, nitakupa uzao, nitakupa taifa kubwa. Anamwambia, lakini hawa watu watakwenda utumwani, watakaa miaka 400. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulikuwa ni mchakato tu. Yaani ile ndugu zake Yusufu wanamuuza, njaa inatokea, Mungu alikuwa anatafuta ni kwa sababu ipi awatoe kwao awapeleke kule. Alitimiza alilokuwa amemwambia Ibrahim. Kulikuwa kuna watu tunaosoma kwenye Biblia walikuwa ni mataifa tu, wafalme wa Uajemi na mataifa mengine. Mungu akasema nao, wakaujenga mji wa Yerusalemu upya, wakatoa vitu vyao na ulinzi wa kuambia watumishi wa Mungu, nendeni mkajenge mji tena na hekalu la Mungu wenu. Mungu anasema hivi, kwa habari ya kunikosea nyinyi Waisraeli, mmenikosea sana, ni kwa sababu nimewapenda, lakini ni kwa sababu ya uaminifu wangu ninashika agano langu na mtumishi wangu Ibrahim ambalo akaliendeleza kwa Isaka na kwa Yakobo, kwa sababu niliwaahidi baba zenu. Na sisi tunaokolewa kwa neema, wana wa Mungu, sio kwa sababu tulistahili, lakini ni kwa sababu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3, siku ile wazazi wetu wa kwanza walipokosa, pamoja na hukumu, Mungu alisema maneno haya: ninaweka uadui kati yako na uzao wa mwanamke.
Naam, hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika ibada hii ya siku hii ya leo. Mtumishi wa Mungu Edina John Lugano akihubiri katika siku hii ya maadhimisho ya siku ya wanawake watumishi wa Kristo. Tulipata nafasi ya kuweza kuzungumza na baadhi ya wanawake watumishi wa Kristo ambao walikuwepo katika ibada hii na kuzungumza vile ambavyo kilele cha maadhimisho siku hii kimekwenda, lakini pia sherehe hizi kwa wiki nzima jinsi zilivyofanyika na mapokeo yao juu ya neno ambalo mtumishi wa Mungu alipata nafasi ya kuweza kuzungumza na kanisa.
Kwa majina yangu naitwa Grace Kaeni, ni mwenyekiti wa mahali hapa. Tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu alitupa neema wanawake ya kuhudumu wiki nzima. Tumemwona Bwana kwa habari ya kuhudumu wiki nzima, kwa sababu tunasema si hali ya kawaida, bali ni kwa neema yake kubwa ambayo Mungu ametuwezesha na ametufanikisha ili kuhudumu wiki nzima. Na tumefika kwenye kilele chetu cha leo, tunamshukuru Mungu. Kwenye kilele cha leo amemtumia mtumishi wa Mungu kulinena neno la Bwana. Lakini mengi yamenenwa katika siku hii ya leo.
Lakini nakumbuka tu kitu kimoja kwamba neno la Mungu linasema kwenye hiyo Kumbukumbu sura ya 10 mstari wa 21, amesema yeye ndiyo fahari yetu na yeye ndiye Mungu wetu aliyetenda mambo makubwa na ya kutisha tuliyoyaona kwa macho. Mtangazaji, na wewe unathibitisha kwa macho yako, maana unakuja mara kwa mara. Tunamthibitisha Bwana kwa macho yetu, maana tumemuona Bwana kwa macho. Tulipotoka tofauti hapa tulipo. Ndio maana na sisi tuna ujasiri mkubwa, tunasema Mungu ndiye fahari yetu. Kwanza ametupa wokovu, na pili tumemuona kwa macho kwa jinsi ya mazingira yetu haya. Kwa hiyo sisi kama wanawake wa VMC, Victory Miracle Center, tumemuona Bwana kwa macho.
Kwa jina naitwa Alpha Esau Swila. Kwa kweli tunamshukuru Mungu katika wiki yetu hii. Tunamshukuru sana Mungu tokea Jumatatu mpaka leo. Kama wamama tumeshirikiana, tumefanya mambo mengi sana, tumeenda kuwaona wagonjwa hapa kanisani wenye shida mbalimbali, wamama waliojifungua tumeenda kuwaona. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ushirikiano na umoja ambao wamama wanafanya katika kanisa hili. Kama unavyoona kanisa letu ni changa, lakini kwa umoja wetu huu tunafanya mambo makubwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu.
Kwa majina anaitwa Veronica. Siku ya leo ikiwa ni siku yetu ya ibada ya wanawake, ikiwa ni kilele, tunamshukuru Mungu ametuwezesha kufanya yale ambayo tumefanya. Tumemtumikia Mungu kwa namna ya pekee, lakini pia kwa siku ya leo tunaona ujumbe wetu ulikuwa ni mzuri sana. Mungu ametuwezesha kusikiliza. Ilikuwa ni Kumbukumbu la Torati 10 mstari wa 21. Kwa hiyo tunaona Bwana amesema nasi kwa namna ya pekee. Tunaendelea kumtukuza Mungu. Yale mazuri tuliyofanya wiki hii katika kilele chetu tunaendelea kuyafanya siku zote.